Yes, bana, tukiwa bado tunaendelea kusherehekea birthday ya ndugu yetu Wema Sepetu. Dulla Makabila naye ameibuka bwana kwa ajili ya kumsapoti ndugu yake. Mambo vipi bro?
Poa.
Fresh.
Kama kawaida.
Mbona kama kuna kitu ulikuwa unashangaa?
Ah, mimi niko poa, niko poa.
Fresh lakini.
Kama kawaida.
Bana, usiku wa leo umekuwa katika usiku wa namna gani kwako?
Mimi nimeenjoy, ni usiku mzuri na niseme tu nafurahi kuwepo hapa kwa sababu Wema ni mtu ambaye ana watu wengi, kwa hiyo ukiona amekufikiria na amekupa kadi uhudhurie, ina maana wewe ni mtu special kwake. Inabidi niheshimu hilo. Nilikuwa na harakati zangu lakini nikazi cancel zote ili niweze kuwepo hapa.
Okay. Swala lako la muziki sasa hivi unafanya vizuri, kuna watu wanasema wao ndo king kwenye masuala ya singeli.
Sio anasema watu, mimi ni king kweli kwenye singeli.
Kuna wengine wanasema sio wewe, wao ndo wamejipa uking.
Hiyo haikosekani mzee. Yaani huwezi kukubalika na watu wote na ndivyo hivyo. Sasa kama mtume kapingwa mimi nani? Ah, ndivyo ilivyo.
Una jambo gani la kuambia?
Ah, mimi nachoambia tu kwamba mimi na kwenye singeli na washindani, sina wapinzani. Bwana Anya, naomba unielewe hapo bwana Anya.
Una nini?
Mimi kwenye singeli na washindani, sina mpinzani. Tofauti ya mshindani na mpinzani. Mshindani mnaweza kushindana kupata kitu fulani. Kwa mfano, Leicester City alichukua kombe Uingereza. Alishindana akapata kombe, ila sio mpinzani wa Chelsea au Man City au Arsenal. Ukiweka timu tano bora au kubwa, hayupo. Lakini alishindana, ila ili awe mpinzani wa mtu fulani, kwanza weight zao lazima zifanane. Yaani unachokifanya wewe mimi naweza kukifanya. Kwa hiyo ndio unaweza kuwa mpinzani wangu. Wapinzani wowote kwanza lazima weight zifanane yani. Sio, umeelewa vizuri? Mimi kwa majini niliyokuwa nayo sina mpinzani yote kwenye singeli. Ila nina washindani wanapambana na mtu anapata hit yake moja, anapata show zake milioni 2-3, anapumzika, anaanza kuumiza kichwa. Mimi ni hitmaker, mimi nikilala nikiamka nina magoma. Kwa hiyo nafanya kwa sababu ndo hivyo. Akitokea mpinzani nitasema kwenye media, jamani, katokea mpinzani wangu ni huyu hapa. Sio, umeelewa? Na nitatoa sababu za msingi kabisa. Ila kwa muda huu acha nifanye ninavyojisikia mimi. Nikitaka natoa wimbo, nikiamua sio wimbo, nikitaka naandika tu maneno, unaona na trend wewe mwenyewe unashuhudia. Nikitaka tu naweza kamposti tu mchumba yote. Yaani muziki unakuwa mrahisi na ufanya ninavyotaka. Kwa hiyo hivyo.
Basi tutumie mstari wa Lunya unasema kwamba tamba pande zako pande zetu hautambi.
Anakwambia usicheze na mimi, kuna kitu msikishana kijakaa sawa.
Kwa hiyo Lunya anasema namba 1, namba 2, namba 3 yeye. Kwako hivi hivi.
Kwanza ukimtaja Lunya, Lunya ni msanii ambaye unajua watu hawajui. Leo acha niongee. Mimi nampenda Lunya kuliko wasanii wote duniani. Wallahi.
Kwa nini?
Duniani. Nikisema duniani namaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, si Malawi, Marekani.
Tanzania.
Yaani kusanya wasanii wote duniani.
Wakina Chris Brown sijui nani.
Msanii wangu namba 1 mimi ni Lunya. Wallahi mwanangu nakwambia.
Oh.
Yaani Lunya ndo msanii.
Kutoka hapa yani hapa.
Bro, mimi nampenda sana yule mshikaji. Sana.
Mistari creativity au nyewe.
Bro, yaani kila kitu kuanzia anavyoimba. Sawa, lifestyle yake, namna ambavyo ananikubali, namna ambavyo yuko humble. Wewe, mimi namkubali mshikaji sana. Lunya hata ikitokea kaacha kuimba, Lunya aache kuimba.
Unafaa
Afanye biashara yoyote, mimi nitaachana na muziki, nitafuata biashara Lunya kuishabikia. Mimi nakwambia hata aache kuimba, aanze kutembeza maepo, mimi nitamfanyia promo za maepo yake. Mwanangu namkubali sana.
Nyimbo zako unafuatilia lakini.
Sio nafuatilia, nazijua zote.
Hebu nichapie hata verse moja.
Tatizo ni pale ambapo nanona na wana kibao tazani ni jeshi na kuaga na pisi kazani kucheka hata kama kuna kitu kichekeshi. Najitangaza na bifu na mimi wakati level zako za kinata kesh, vijembe vyenu havinikondeshi, nishawalenga na wasikopeshi. What's poppin? Bwana kama vile ukikaa kwenye beat au nati. Bwana nasikia mtani kwenu wewe ni boya unakaga na peace na ungati. Pia nimesikia wewe ni mzee wa kugongea gongea jite ubati. Bata upati na kuga na maneno kama vile nipo timu ya shpap. Toa utakavyoweza babangu, ila mimi huwezi kunitoa. Michano ni mahesabu madogo tu yakiwa makubwa tu nakokotoa. Na naanza vipi kuwahurumia na mecheza kunya ninapokojoa.
Hey.
Sasa amekuleta nitakachokifanya takurudisha walipokutoa.
Nakurudisha ulipokutoa hawa. Waza, kumbe ukiachana na singeli huko nako niko vizuri.
Ah, mna mimi ni Zarunya tu, nisiwapange.
Ulishakuwa hapa mwanangu.
Baba mimi ni Zarunya ndo zote naimba. Zote nazijua. Yeah. Alafu mimi kwa kitu kigumu sana, unajua mimi kukariri rap ni ngumu sana. Lakini kwa Lunya nimeweza, ina maana Na alafu naye mshikaji.
Ah, mwanangu umetisha. So tukiachana na Lunya, mimi nataka kwa sababu Lunya unampenda. Yeye ameshasema namba 1, namba 2, namba 3 kwa upande wa hip hop kwenye nyimbo yake ile. Kwa upande wako namba 1, namba 2, namba 3.
Lunya
Ukiwaambiwa wapange watu kwenye singeli.
kwenye singeli. Afu kwa nini unaishia tatu? Yaani mimi ni 1, mimi 2, mimi 3, mimi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ah.
Hao wengine tutaanzia 11 kwenda mbele. Na 11 mpaka afanye vizuri.
Oi.
Kama hajafanya vizuri naendelea 12, 13.
Tumalizie.